Ile time hayawi hayawi hatimaye yamekuwa jana, mambo yametaradadi bwana, baada ya Zari kutupostia picha akiwa chumbani ambako anatakiwa kupumzika yeye, na hapa ni mjengoni kwa Diamond Platnumz. So maswali yakaanza bwana, kama ambavyo unafahamu wabongo anaga dogo. So watu wanajiuliza maswali mengi sana, na nikukumbushe pia kwamba Zari si mara ya kwanza kuja Tanzania na kulala kwenye huu mjengo wa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini raia kama unavyowafahamu sisi hapa Wabongo hatujaipitwaga na jambo. Kuna mambo ya kupasha vipolo na vitu vingine tukawa tunahoji. Sasa si maneno yangu, lakini nimeona makomenti yamekuwa mengi sana, mmedropisha nyingi kiukweli, kupitia pia kwenye social networks zetu zote za Gossip Unlock, pia ukitufollow na kutufuata huko, I mean Facebook, Twitter, lakini pia usisahau kupitia Instagram tunafahamika hivyo hivyo kama GOSSIP, Gossip Unlock, huko tunafahamika hivyo. So makomenti yamekuwa mengi sana pia. Usisahau dropisha comment yako hapo down kupitia simu janja yako, lakini pia kifaa chochote ambacho unakitumia kuitazama Gossip Unlock sasa hivi, tuambie pia kuhusu hili jambo hapa bwana. Unajua baada ya Zari kuposti ile picha, mapicha picha yakaanza kuwa mengi na nilijua tu, so nilivyo drop kupita kwenye page tofauti tofauti na nimekutana na ile kasumba ambayo nilikuchana pia kupitia Gossip hapa hapa kwamba maswali yamekuwa mengi sana, watu wanajiuliza hivi Zari atalala kweli mjengoni kwa mtu mzima Simba alafu aondoke salama kweli? Na kama ambavyo unafahamu Diamond Platnumz kuna tabia ambazo watu kama wamemnukuu nazo hivi. Kuna raia huwa wanaamini kwamba huyu jamaa hawezi eti akakaa na mwanamke tu akapiga story. Na isitoshe Zari pia ni mwanamke ambaye wamezaa naye, wameshiriki tendo mara nyingi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kibongobongo kuna ile ushemeji ambao au kuna uzazi wenza wanaitaga wataalamu, alafu kuna kupasha vipolo fulani hivi, mambo yakawa mengi na picha likaanzia hapo. So watu wakawa wanajiuliza kwamba hivi inawezekana kweli vipolo hawa jamaa wakalala kweli hawa? Sijui bwana, mimi sitaki kusema kimefanyika kitu jana usiku, lakini itoshe tufahamu kwamba wamelala salama na kila kitu kinaenda poa. Nina ma comment mengi hapa naweza nikapita nayo, lakini anyway mengi yana maneno fulani ambayo si mazuri kukusogezea hapa kupitia media yetu kutokana na sheria za hapa na pale, lakini itoshe tuwe kufahamu kwamba makomenti yamekuwa mengi sana. Inawezekana wewe pia ni moja kati ya watu ambao wamedropisha comment za aina hiyo kupitia social networks, lakini pia ukurasa wa Zari mwenyewe The Boss Lady. Ukipita kwenye kurasa za Zari Snapchat, Zarina Hassani, The Boss Lady, pia utaona watu ambao wanadropisha mapovu. Lakini kubwa ni kufahamishe pia ukae chonjo kwa sababu muda wowote tutakuletea location zile ambazo Zari atakuwa anagawa pedi leo. Kina dada kwa mjipange bwana, kuna ofa leo ya kupewa mizigo ya bure, na ni moja kati ya kitu ambacho kimemleta Tanzania. Yeye ni balozi wa huu mchongo, so atakuwepo akigawa hizi huduma hapa. Lakini pia mitaa ambayo itakuwa located tutakusogezea hapa hapa kupitia tinga lako nambari 1 la vijana. Bwana, kumbuka pia kwamba sasa hivi Zari tunapozungumza na wewe ameshatoka maeneo ya Mbezi Beach na yuko Madale kwa mama yake na Diamond Platnumz. Kwa hiyo tukae chonjo tu, cha msingi ndio hicho. Usisahau pia kwamba tunao mchongo sasa hivi kuhakikisha mwanetu Simba mwenyewe ana win ile tuzo ya BET Awards kule Marekani, ambazo ni tuzo kubwa zinafanyika. Mara mwisho aliwini mtu mzima Vivan Boy Ivan, lakini time hii ni mnyama mwenyewe Platnumz. Kwa mara ya pili kwa Tanzania imerudi kule, tunawakilishwa na mnyama. Kama wewe pia ni timu yako, wale ambao hamko tayari kuhakikisha Simba ana win hii tuzo, pia uko fresh na ni free. Uzalendo sio lazima bwana, kwa sababu kwenye nchi mnaweza mkajua wote mko pamoja, kumbe kuna watu ni wa Kenya, Burundi, Rwanda huko, ikiwepo pia watu kutokea Rwanda, Kenya, Burundi wanampigia Platnumz Simba. Sijui ni nani, na niambie pia hapo chini kuhusu mchongo wako na ni namna gani una feel kuona Platnumz ana win hii tuzo kutokea BET Awards kule. Tunatamani kushinda na turudi na nderemo hapa TZT Tanzania. Kiwini Platnumz tumewini wote bwana. Bwana, cha msingi pia usisahau kwamba nimekuinform kwamba tutaendelea kukuletea location zote ambazo mzigo inagawiwa kutokea sasa hivi. Kuwa makini na usiache kuwa karibu na tinga nambari 1. Kama uko Dar es Salaam, tutahakikisha tunakufahamisha sehemu zote ambazo mizigo itaendelea kugawiwa leo na Bibi Zarina Hassan mwenyewe pamoja na timu yake nzima ya Soft Care Pads. See you next time.